Endelea.
Watakuja wengine kwa miguu
Yatuka rijala, watakuja wengi wakitembea kwa miguu. Endelea.
na wengine juu ya kila mnyama
Na wengine juu ya punda, farasi, ngamia. Endelea.
aliyekonda kwa machofu ya njiani, wakija kutoka katika kila njia ya mbali,
Endelea. Yatuna min kulli fajjin amiq, wanatoka katika sehemu mbalimbali kuja kufanya nini? Endelea.
ili washuhudie manufaa yao
Ili liyashhadu manafia lahum, ili hao watu wanaokuja kuhiji washuhudie manufaa kwao. Endelea.
na ili ukadirishe kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku zinazojulikana fadhila zake juu ya yale aliyowaruzuku.
Naam. Endelea. Endelea.
Nao ni wanyama wenye miguu minne, na kuleni katika wanyama hao na mlisheni mwenye shida aliyefakiri.
Waatimu lbaisa walmuhtar. Hawa wanyama wanne ama wanane ndio Mwenyezi Mungu anawaita thamaniyata azwaj katika sura nyingine, min adhani ithnaini wa min almazi ithnaini, katika kondoo wawili na katika mbuzi wawili, katika ngamia wawili na katika ng'ombe wawili. Hao ndio wanyama ambao wanafanyiwa udhiya. Na je, wakifanyiwa hii udhiya, hiyo damu ndiyo inayotuokoa kwa mjibu wa akili ndogo Almayo imekuja kusimama nayo hapa akawesi dakika 10 36 inasemaje?
Endelea kusema mwalimu.
Je, hiyo damu inamfikia Mwenyezi Mungu na ndiye inayotuokoa sisi wakati tunafanya Idi, ama ni ushuzi tu na akili mbaya? 36.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na ngamia na ng'ombe
Na ngamia na ng'ombe.
na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Endelea. Hizi vitu za sadaka za udhiya ni alama tu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kwa hayo mnyama kheri nyingi.
Kwa hayo mnayo lakum fiha khair, mnayo khairi nyingi. Endelea.
Basi tajeni jina la Mwenyezi Mungu
Basi tajeni jina la Mwenyezi Mungu, semeni bismillah, Allahu akbar. Mnapofanya nini?
juu yao wasimamapo safu safu,
Wasimamapo safu safu ili kufanya nini?
mnawachinja, na waangukapo bavu kuleni katika hao na mlisha makafiri wanaoomba na wanaorondea
Endelea. Ndio. Endelea. Mafakiri sio makafiri. Makafiri hatuwalishi, ni mafakiri.
bila ya kuomba.
Endelea.
Namna hivi tumewatisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
Namna hivi kadhalika sakharnaha lakum, tumewatiisha kwenu ili mpate kushukuru. Enda next. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Je, damu inamfikia Mwenyezi Mungu? Na huyu Mungu anataka sadaka ama kafara ya damu kama vile nyinyi mnavyosema. 37.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nyama zao wanyama hao wanaochinjwa hamzifikii Mwenyezi Mungu wala damu zao,
Ndio. Sikiza vizuri Alimayo, hiyo ni itikadi ya kipagani ya kikafiri ya kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji damu ili kusamehe dhambi za watu. Nyama zao wala damu zao hawa wanyama hazimfikii Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote. Endelea. Walakin, ndio,
lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu
walakin yanaluhu taqwa minkum, inamfikia Mwenyezi Mungu nini?
taa utawa yenu.
Taa na utawa wetu ndiyo inamfikia Mwenyezi Mungu, sio damu. Unasikia vizuri Alimayo? Akasoma Mwanzo 22:1, twende 22:1.
22:1 mwalimu.
Anasema Biblia inasema Isaka ndiye aliyechinjwa, alitaka kuchinjwa. Sijui ni kuchinjwa ama ni kuchoma, maana hapo nimeona kuni na petroli. Alikuwa anataka kumchoma, eh? Sio kumchinja. 22:1.
22:1 Mwanzo. Ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu. Endelea.
akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ndio. Endelea.
Meisha hapo ya mwalimu.
Endelea, endelea.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee upendaye.
Pe maiki. Wewe Alimayo.
Naam.
Mwenyezi Mungu alimjaribu Ibrahimu, sawa?
Naam.
Alipomaliza kumjaribu akamwambia, wewe Ibrahimu, mchukue nani?
Mwanaye ya pekee
Mwana wa Ibrahimu wa pekee ni nani?
Isaka.
Isaka, eh? Mwana wa kwanza wa Ibrahimu ni nani?
Ishmaeli.
Ishmaeli, eh? Kwa hivyo Isaka hawezi kuwa mwana wa nini?
Naam. Kwa nini Mungu alisema hivyo?
Ndio nasema Ibrahimu ameambiwa mchukue mwanako
Nakuonesha maandiko. Pekee ambaye ni nani?
wa pekee. Mwana wa pekee ni nani?
Ambaye nani hapo?
Ndio nasema mwana wa Ibrahimu wa pekee ni nani?
Maliza hata hiyo haya. Asome maandiko.
Ampe
Ngapi mwalimu?
hiyo hiyo aya ulikuwa unasoma 22.
Hiyo 22. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendee Isaka, ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoa sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia.
Oh, hii kama ni Isaka anataka kuchomwa na Ibrahimu, hii ni tofauti. Sisi tunazungumzia mtoto aliyetaka kuchinjwa na Ibrahimu ni nani? Ambaye alikuwa mwana wa pekee ni nani? Mpe mic.
Haya, unatafsiri Biblia vibaya hata saa hii unasema Isaka inachomwa.
Sija tafsiri.
Wacha tuone imechinja ama imechoma.
Ndo nasema.
Unaweka kitu haiko kwa mai hii umati.
Sijaongeza kitu haiko. Andiko linasema akaweka nini?
Kuni.
Ya kufanya nini? Ya kuteketeza, sawa?
Aha.
Kuteketeza ya kufanya nini?
Sacrifice.
Sacrifice ya kuchoma, sawa?
Hebu soma mistari inaendelea.
Ni ya kuchinja ama ni ya kuchoma?
Wacha tuone amechinja ama amechoma.
Mpe maiki.
Haya.
Janja janja tu. Nini? Wacha ujanja bana. Alimayo silimu tu, msujudie Mwenyezi Mungu. Kisha inakuuma umesema Thursday tumefunga, Yesu alikuwa anafunga Thursday. Sawa sawa. Hebu mpe mic. Yesu alifunga Thursday na akasherehekea Idi. Kweli si kweli?
Unataka kuhepa, rudi hapa. Haya umetoa ati Ishmaeli imechinja. Hebu rudia hiyo aya ya 37 101. Sikilizeni Waislamu hapa.
Turudie nini?
Kitu ya kwanza, Ishmaeli hajachinja kwa Quran. Kitu ya pili, nyama unachinja ni bure. Vile Allah anasema umekuwa kazi ya bure.
Ni kweli Ibrahimu hakuchinjwa? Hebu kidogo.
Quran ameeleza bure, nothing.
Hebu kidogo. Hebu kidogo, acha kelele.
Naam, rudi hapa.
Acha kelele, wewe ni mtu mkubwa, sikiza vizuri.
Naam.
Ismaili hakuchinjwa, aliokolewa na Mwenyezi Mungu.
Wacha tusome hiyo Qurani tuone Ishmaeli hapa ako hapa ama mwenye ameandika Qurani amesaidia Allah.
Ampe.
Haya, soma hiyo haya.
Mpe, msomee hiyo anataka. 37 ngapi unataka? 101 anza. Tumemkopesha 101 37. Utaacha kelele tu, utaniambia leo Yesu amekuwa mwanakondoo vipi? Na aliyetaka kumtoa Yesu kafara ni nani? Na je, walimkusudia Yesu kuwa kafara? Utanijibu hizo swali zote na hiyo suti yako. Sikiza vizuri, 37 101. Twende kwa haraka.
37:101 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende mbio mbio. Ehe.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili.
Naam. Ehe. Naam. Ndio.
Basi alipofikia makamu ya kwenda
Waislamu muko hapa, tazama tafadhali Qurani hii. Ni Nabii Ismaili anasema Qurani ama imeongezwa? Tafadhali kama one of Muslim wakuje moja yao, hata kama ni mtoto mdogo, usidanganye hii umati.
Sasa kidogo. Wewe Alimayo ndo tujue kama imeongezwa ama haikuongezwa. Mpe Qur'ani, soma kwa Kiarabu. Mpe.
Kiarabu sijui hiyo ndio unaabudu lugha nyingine, unawacha yako unaabudu Kiarabu, hata hujui.
Ujue takbir. Takbir. Sasa kama hujui, hebu mpe maiki, mpe maiki.
Nikusomee kwa habari kwa lugha yangu.
Mpe maiki, soma kwa Kiarabu.
Kwa hivyo tafadhali, Kiarabu ni kuhepa. Nimekumwambia sijui hiyo lugha, umepoteza umati hii.
Mpe maiki.
Soma kwa lugha yako, kwa lugha yangu nisome, hauna ruhusa.
Msomaji, chukua maiki. Haiko sawa, mpe maiki.
Kwa hivyo usiepe, jibu hii swali watu tuna
Acha kelele na ujanja, mpe maiki. Mpe maiki. Tumekuonyesha vizuri. Aya inazungumzia Ismaili na Isaka hajazaliwa. Isaka anazaliwa. Tunasoma 37 101. Isaka anazaliwa 37 112, hajazaliwa. Sawa sawa. Nipe sharha hapo. 103 unasemaje?
103 nasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim.
Chini. Sharh chini eh?
Yani walipokuwa tayari wote wawili kufuata amri ya Mola wao, na Ibrahimu akamlaza mwanawe ili amchinje.
Aha. Naam. Endelea.
Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamkomboa mtoto huyo kwa mnyama, na hapo ndipo ilipochukuliwa suna ya kuchinja mnyama katika Idul Hajj kwa Waislamu wote, na ikadumu mpaka leo.
Ndio. Endelea. Aha. Endelea. Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kizazi cha huyu Nabii Ismaili ambaye alitaka kuchinjwa kisha akakolewa, na vile vile baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Bwana Abdullah alitaka kuchinjwa kisha akaokolewa.
Aha. Na Mtume Muhammad. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huitwa Ibnu Dhaibhain, yani mtoto wa kuwachinjwa wawili.
Ndio, mpe mic. Mtume akaitwa Ibn Dhabihain.
Soma wapi? Nisoma wapi?
Au huko unasikiza anasoma wapi eh?
Hapa. Yeah. Angalia, hata mahali umesoma ni ufunuo, sio Qurani.
Ni nini? Ni nini?
Anakufunulia vile anataka. Ngoja kidogo tafadhali mwalimu, taratibu,
Hebu kidogo, mali nimesoma ni nini?
maelezo.
Maelezo. Kwani Biblia haina maelezo?
Usijali kuhusu maelezo.
Biblia tupu ni maelezo.
Nani alieleza?
Mpe mic ya kusomea.
Asante, hivyo tunakuja.
Tuna hebu kidogo.
Angalia mwalimu, tafadhali usiepe hapa, ndio kitu.
Twende kisomi, sawa? Mpe mic.
Mwalimu, mike ni yako, hata ukinikataza nitawacha, lakini kwa heshima tafadhali na kuomba.
Msomaji chukua mic.
Swali yetu iko hapa. Ismaeli ndio alichinja kulingana na mafundisho yako na ya sheki yako kwa Quran, kwa Allah.
Hiyo nimekufundisha.
Allah hajatambua Ismaeli, hakuna. Alafu tena swali lingine, wanyama ya mguu nne, hata nguruwe ni mguu nne.
Wewe sasa hiyo ni kujitia uzuzu tu kwa sababu hebu kidogo.
Saa kujitia ujuzi, wacha hata hiyo uchinje ngamia, mbuzi, mnyama gani?
Hebu kidogo.
Biblia inasema kondoo. Wapi Yesu? Wapi Yesu anachukua dhambi ya ulimwengu? Inasema Yesu mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Vile umesema damu ya wanyama hawafaidi, si ndio?
Mpe mic. Yesu umesema kidogo, usiongee mingi, usiongee.
Kwa nini unafanya kitu haifaidi? Kuamini Yesu Kristo anayechukua dhambi yako, utakufa na dhambi yako.
Alimayo, ili tukuelewe sawa sawa.
Naam. Haya, wewe hujanijibu.
Na wewe ni mzee wa kanisa. Hebu kidogo, acha nimalize kuzungumza.
Haya, haya,
Usiwe uko na ulimi moja na masikio mbili, kuwa mwingi wa kusikiza, usiwe unaongea mingi, kwa sababu unauliza swali 20 at the same time. Sawa? Umesema Yesu ni mwanakondoo, sawa?
naam,
Yesu ni mwanakondoo, alikuja kuchinjwa sadaka. Kweli?
ndio,
Ili sadaka, sawa?
ili akuokoe.
Ili sadaka iwe kwa Mwenyezi Mungu, walitaka kumchinja walimkusudia kwa sadaka.
Haya, nisomee maandiko na kujibu na maandiko tafadhali.
Niambie tu yes or no. Nina swali tatu, ni yes or no.
Haya, na kujibu na maandiko, sababu alichinjwa ni nini?
Haya, kitu ya pili, mwanakondoo akichinjwa huwa anarudi tena anakuwa alive.
Haya,
Nasema leo ukichinja kondoo, sawa, kama Idi tumechinja kondoo, tukishakula, si hivyo ndo tumetoa kafara kwa Mwenyezi Mungu.
si tunakula
Ikirudi kuna
Kondoo hana uwezo, hata ile umemaliza yote imeenda.
okay, ni vizuri. Sasa huyo kondoo tukishamchinja, sawa, kisha arudi tena akuwe alive, itakuwa tumefanya sacrifice yoyote?
Wacha tu. Kondoo ya kawaida ile unachinja hana faida, hawezi okoka, hawezi inuka tena.
Haiwezi, si ndio? Haiwezi.
Ni kweli bure umefanya.
Kwa hivyo ni bure.
Iti yenu ni bure.
Kondoo akichinjwa kesho arudi, hiyo ni bure, si ndio?
Allah, kwa nini kama ameweza kurudi kesho? Hiyo ni kondoo aina gani?
Takbir.
Wapi takbiri ya nini?
Nasema kondoo ukichinja kisha irudi alive, utakuwa umefanya sacrifice ama utakuwa umefanya kazi ya bure?
Wacha kudanganya hawa. Kondoo akiamuka kwanza utatoroka. Umechinja, akiamuka ya kawaida kweli utatoroka. Hiyo hana.
Haya, ingine, kondoo akiwa tayari kuwa sacrifice, yeye mwenyewe akuje aseme nifanyieni sacrifice, sawa sawa, kutakuwa na sacrifice yoyote umefanya hapo?
Kondoo ya kawaida.
Nasema if the sacrifice is willing to die, yeye mwenyewe amekuja kwa ajili ya kufa, sawa?
Mwalimu, naona umekosa hoja.
Anasema sikiza, si Jesus was willing to die ama hakuwa willing to die?
Allah, si maandiko.
Was he willing to die or not willing to die?
Wacha tusome maandiko.
Nasema unaelewa swali yangu?
Nimeelewa, wacha nikujibu na maandiko.
Yesu alikuwa tayari kufa ama hakuwa tayari kufa?
Tayari kufa, soma maandiko.
Sasa kondoo, so umesema Yesu mwana kondoo, kondoo ikiwa tayari kufa, kuna sacrifice yote umefanya?
Yeah. Mwalimu, nimekumwambia kondoo ya kawaida ukichinja unachinja inakuwa bure kama ile ya Kurani, bure afaidi.
Sio umenimwambia, ngoja. Ukichinja kondoo, kondoo ako tayari kufa, ako tayari kufa.
Wacha nisome maandiko.
Tusome andiko.
Asante. Mathayo 29, 26, 28.
Sikia kizaazaa sasa.
Tafadhali angalia mwana kondoo aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu.
26. Haya, mpe mic. Ona kizaazaa.
Unatakaje? Unauliza swali.
Msaidie huyo mzee amelemewa.
Sikujui wewe kama Kristo, lakini nimpatie.
Msaidie huyo mzee, mpe. Ameona umelemewa, amekuja kukusaidia. Keti chini.
Amani, amani, nimekuja kwa amani.
Aha, karibu sana kwa mkutano wa amani.
Mimi ni muumini wa Mungu mmoja.
Wa dini gani?
Sikiza kwanza, na mimi ndio niko na swali na najitambulisha kwamba mimi ni muumini wa Mungu mmoja. Kama wewe unamwamini Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, tuko sawa.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu.
Swali langu liko hivi. Mimi nakuomba kwa sababu kidogo kabla ya dini imani yangu hainielekezi kwa dini, manake dini haijanipeleka popote.
Wewe dini yako gani kwanza?
Swali langu liko hivi, wote tumekusanyika hapa tungependa kuelewa. Kwa hivyo naomba maswali pia yawe ya mwelekeo. Ninapokuja kwa yale maswali ambayo unauliza, labda upate mtu akusaidia kwa sababu ya maswali, ndio pia na sisi tupate kuelewa wenye tuko huku. Kama mtu kuna wale watu ambao tunajua, wale watu wa Al-Shabaab wenye wanakuja na bombs, wanajitoa muhanga, wanatoa maisha yao.
Aha. Kwa hivyo Yesu alikuwa Al-Shabaab.
Sikiza, nielewe kwanza maswali kidogo.
Nasema Yesu hebu kidogo, Yesu si alijitoa mwanga, alikuwa Al-Shabaab.
Nisikize, wewe umeuliza swali kuhusu sacrifice.
Aha.
Kama Yesu alijitolea, hiyo inakuwa sacrifice.
Alijitolea ama hakujitolea?
Swali lako ndio hilo. Na mimi nilikuwa nataka angalau tupate mwelekeo wa hilo swali. Kama mimi nimejitolea kukuja kusaidia mtu, kwa English hiyo ni sacrifice, nimejitolea.
Aha.
Umenielewa? Yesu naye kwa kuja kwake, vile tunavyoelewa, alikuja ili kutufia wanadamu sisi dhambi zetu.
Kujitolea.
Na msomaji hapa nimesikia akisema kwamba alikuwa willing.
Okay. Hebu kidogo nikumbushe jina lako.
Sasa swali lako nimesikia kidogo, swali lako nimesikia ukiuliza ama wapendwa, sijui kama tunaelewana.
Kidogo. Usiongee sana.
Ameuliza swali kama Yesu alikuwa willingly amejitoa kuwa sacrifice.
Amejitoa ama hajajitoa?
Sasa hiyo inakuwa ni sacrifice. Umeelewa?
Nijibu swali yangu.
Sasa swali lako liko hivi.
Aha.
Mimi nikija kukuokoa wewe kama umeanguka kwa shimo, willingly, sijasukumwa na mtu, nimekuja, hiyo bado inabaki ni sacrifice. Sasa usituchanganye, ama labda uelewe sacrifice ni nini.
Wewe umesema Yesu ni Al-Shabaab amejitoa muhanga. Je, Yesu wewe kidogo mpe mic.
Angalia, wenye tuko hapa Waislamu na Wakristo, sijasema kwamba Yesu ni Alshababu.
Mpe mic. Umesema Yesu ni Al-Shabaab amejitoa muhanga.
Nimetumia mfano wa Alshababu wenye huwa wanajitoa muhanga.
Mpe mic. Mpe mic huyo.
Naomba tuwe na mwelekeo. Hao watu wanataka kusaidika, na tusikuwe na mafundisho ya kupotosha, mafundisho ya uongo.
Yesu, hiyo ni wewe umeleta, mpe mic. Je, Yesu alikuwa tayari kufa? Mpe mic. 24 22 36 yasemaje? Usikimbie. Anasema Yesu amekuja kujitoa muhanga kwa ajili ya Wakristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 22:41. Je, Yesu alikuwa tayari kufa ama hakuwa tayari kufa? Swali nyingine nikauliza, sawa sawa, Yesu akija kujitoa muhanga, sawa sawa, huyu amesema ni mwanakondoo. Kondoo ukimchinja leo, kesho amke, kuna sacrifice umefanya? Hujajibu hiyo swali. Kondoo wako ukimchinja Idi, kisha siku next ya Idi akaamka akaanza kutembea, kuna sacrifice ama hakuna sacrifice? 22:41.
Inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wale ambao tukiwamakinisha Tukiwaweka uzuri.
Ehe. Naam. Unasoma Qur'ani, nimekwambia Luka 22:41, kitabu cha Luka. Luka daktari wa mitishamba. Wao wanajua Luka alikuwa mrogi, mchawi, mwandishi. 22:41 kitabu cha Luka, mganga daktari wa mashamba. Luka 22:41. Unasemaje wewe Rasta? 22:41.
22 Luka ngapi mwalimu?
Luka 22:41.
Inasema mwalimu, naye mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Aha. Aha. Huyu ni Yesu amepiga magoti. Sasa amejitenga na wanafunzi akaomba, akasema nini? Endelea.
Endelea kusoma mwalimu, akisema, ewe Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Aha. Aha. Ndio. Bali mpe maiki.
Anayo.
Yesu, mpe huyu maiki.
Ni mimi.
Nikumbushe jina lako.
Niite tu mtumishi wa Mungu.
Wewe mtumishi wa Mungu, eh?
Majina haina maana, itupeleke mbinguni.
Haina shida. Mimi naitwa Abdurrahman Muislam. Wewe hujatuambia jina wala dini.
Mtumishi tu.
Mtumishi ambaye hana dini.
Ama mtu wa boda, ama mtu wa boda.
Haya, mtu wa boda, nina swali, eh?
Uliza swali.
Umesema Yesu alikuwa tayari kufa, sawa?
Alikuwa tayari kufa.
Na hapa Yesu amepiga magoti analia, sawa sawa? Anamuomba Mungu, anamwambia Mungu afanye nini?
Anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako, kama ni mapenzi yako, kikombe hiki uniondolee.
Nini? Nini?
Kikombe kigani?
Kikombe ni nini?
Kikombe kigani? Yale mambo yalikuwa mbele yake kwa ajili ya kufa msalabani kwa fidia wanadamu. Hicho ndicho kikombe. Alafu mapenzi ni yapi? Yesu hakuja kufanya mapenzi yake, lakini alikuja kufanya mapenzi ya yule aliyemtuma. Kwenye hiyo kitabu umesoma Luka, ukiendelea kusoma pale mbele haijaisha. Anasema kwamba ilaki sio mapenzi yangu wala ni yako yafanye nini? Yakafanyike. Kwa hivyo wa kuokoa ni Mungu kupitia Yesu Kristo.
Hebu mpe mic. Usiketi chini kwa dakika moja tu. Waebrania 5:7 nishuke.
Waebrania 5:7 inasema, kitabu cha Waebrania, agano, tulia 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 tulia.
Aha. Ndio.
Tulia. Wewe rasta tulia.
Wewe mtu wa boda sikiza, eh?
Mtu wa boda.
Mtu wa boda.
5:7 inasema, kitabu cha Waebrania, yeye, yani Yesu, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Tega sikio. Aha. Ndio. Yeye. Aha. Ndio. Aha. Bas. Tosha, tosha, mpe maiki.
Awezaye kumwokoa. Waebrania 5:7.
Ah, hiyo hajaona, eh?
Hata kuhakikisha labda anashika ni Biblia.
Ah, mpe maiki. Mpe Biblia asome.
Unasasa soma ni Biblia tu. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kuokoa na mauti.
Na mauti kumuokoa. Ah, mpe maiki. Kumbe Yesu analia, anataka kuokolewa na nini? Wewe mtu wa boda.
Aha.
Yesu
Aha.
analia, anamwomba Mungu amuokoe na nini?
Na mauti
Na wewe umesema Yesu alikuwa tayari amekuja duniani ili kufanya nini?
kuokoa.
Kumbe Yesu hakuwa tayari kufanya nini?
Turudi pale nyuma. Nataka uelewe. Majibu yangu yanakuja hivi.
Nasema Yesu anamwomba Mungu amuokoe na nini?
Na mauti.
Kumbe Yesu hako tayari kufanya nini?
Kwamba Yesu yeye mwenyewe kama ingelikuwa ni mapenzi yake, kumbuka ni Mungu anamtuma.
Ushapata kigugumizi. Nauliza Yesu,
Sikiza, Mungu anamtuma. Kwa hivyo Yesu kukubali, alikubali willingly, lakini kwa ajili ya kile kikombe ambacho kiko mbele yake cha mateso. Kwa mambo mengine Mungu Yesu anamuomba Mungu ampe nguvu kustahimili
narudi tena, Yesu alimwomba yule awezaye kumwokoa na nini?
na mauti.
Kumbe Yesu anataka kuokolewa na nini?
Kwamba sasa nikuulize, Yesu na yeye aliokolewa kwa mauti ama hakuokolewa?
Ndio
Hili ni ombi, amekuja kufanya mapenzi ya Mungu na kikombe kiko mbele yake. Sasa anamuomba Mungu kwenye hiyo kazi ambayo iko mbele yake, Mungu ampe nguvu. Swali langu ni hivi.
nasema Yesu ana kidogo kidogo, mtu wa boda, mtu wa boda kidogo
Swali langu ni hivi kwako, kama kulingana na Biblia, Mungu alimpa Yesu ushindi juu ya mauti ama hakumpa?
kidogo. Yesu hapo hakuna kikombe wala nini. Yesu ameomba Mungu amwokoe na mauti. Je, alimwokoa ama hakumwokoa? Ndio swali.
Kidogo kidogo kidogo, marekebisho kidogo. Naomba hivi, Waislamu na Wakristo wenye mko hapa, tuko hapa kuelimishana, hatuko hapa kuonyeshana kwamba dini nzuri ni dini fulani nzuri ama ni mbaya.
Hapana, tuko hapa kuonyesha.
Kidogo kidogo, kulingana na swali lako, mara ya kwanza umesoma Luke, saizi umesoma Romans.
Hebu kidogo,
Mbona unachukua vipengele vipengele ukiruka ruka Warumi?
sijasoma Roma, sijasoma Warumi, nimesoma kitabu cha Waebrania.
Ilikuwa angalia kidogo.
Waebrania sio Waroma.
Nataka tuwe na mwelekeo ya kufanya watu waelewe. Nimesema kwamba mimi nimekuwa pale, lakini ni kama kutokuelewa ama kuna hali fulani. Najaribu kukuuliza hivi. Kuna mistari ile mifupi mifupi wewe unajaribu kuchukua. Umesoma Luke, ukasoma ikakuja, nikakuuliza swali, ukatoka Luke ukakuja Waibrania, bado uko pale, na mimi nimekuuliza swali kulingana na hii Waibrania ambayo umesoma.
Hebu Sheikh Anwar Muhammad njoo. Haya, kidogo kidogo.
Hii mauti. Nataka nikuulize, hiyo kitabu imeongea kuhusu mauti. Kama unaelewa Kikristo, nataka nikuulize swali kulingana na venye unaelewa Kikristo. Yesu alipewa ushindi dhidi ya mauti ama hakupewa?
Wewe mtu wa boda sikiza sasa. Uache kelele, sikiza vizuri, nakupa mwalimu akufundishe.
Kaa chini.
Sawa sawa, eh? Anauliza, je, Yesu alikuja kufa ama ni kusingizia wanamsingizia?
Aya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, takbir, takbir. Hebu mpate bwana ambaye anaongea sana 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 sana, hebu mpatie nizungumze naye. Huyu huyu. Hai Kuzo, habari yako?
Maanake umesimama, hata mimi wacha nisimame.
Nimekwambia hai, hai Kuzo, unasemaje?
Mimi si kuzo.
Oh, wewe sio Kuzo. Haya, unaitwa nani?
Niite tu mtumishi ama mtu wa boda, hiyo iko sawa.
Mtu wa boda.
Yeah.
Mtu wa boda, kwanza hapa hatubishani, hapa ni kufundishana.
Ehe.
Inawezekana uko na ukweli ambao mimi siujui, ukinifundisha kwa namna iliyokuwa bora, huenda tukakubaliana, si ni kweli?
Kweli kabisa. Iko sawa kabisa.
Na pia uwe tayari pia wewe pia kufundishwa, labda kuna kitu najua wewe ulikuwa labda hujui, nikakufundisha.
Aha.
Tukifundishana tutaelewana, si ni kweli
Tutamjua Mungu vizuri.
kabisa?
Sio dini.
Haya haya, tuje kwa huyu Yesu.
Haya.
Yesu ni Mungu?
Umeniuliza Yesu ni Mungu. Umeniuliza.
Yesu jibu.
Umeniuliza.
Yesu ni Mungu au si Mungu?
Yesu ni Mungu.
Na amekufa wapi?
Yesu ni Mungu na amekufa msalabani.
Kwa hivyo Mungu wako amefanyaje?
Sikiza. Twende vizuri.
Tunaenda vizuri hapo, tuko vizuri kabisa.
Mzee, angalia, tulia, tulia, tulia. Yesu ni Mungu.
Mtumishi, Yesu ni nani?
Sikiza, Yesu ni Mungu.
Ngoja, Yesu na amekufa wapi?
Sikiza kwanza.
Amekufa wapi?
Tusipotoshane. Sikiza kwanza. Sikiza.
Waislamu takbir! Kumbe mtumishi, subiri kidogo, presha yote sasa hii itapanda siku zote.
Tulia kwanza.
Ikiwa unatetea kitu ambaye haina msingi, basi lazima uchanganyikiwe. Nisikize vizuri sasa.
Ongea, ukishamaliza basi unipe nafasi na mimi pia niongee.
Umesema Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu katika utatu wa Mungu.
Sawa, huyu Yesu Mungu amekufa wapi?
Amekufa msalabani.
Mungu amefanyaje?
Mungu kwa utatu amefilia wanadamu msalabani.
Oh, kumbe Mungu katika utatu amekufia wapi?
Na
Subiri.
usiache kumaliza kwamba baada ya siku tatu huyo Mungu, huyo Yesu kwa utatu wa Mungu akafufuka kutoka mauti.
Alifufuka, alifufuka au alifufuliwa? Sawa, alifufuka, sawa.
Alifufuka kutoka mauti. Usiachie hapo, tuendelee.
Hizo siku tatu, wakati Mungu wako kabla afufuke siku ngapi? Tatu.
Alikuwa kaburini, si kweli?
Akifanya nini?
Akiwa amekufa yuko wapi?
Akiwa anafanya nini?
Yuko kaburini, sawa?
Akiwa anafanya nini?
Nisikize kidogo, nisikize mtumishi anatafuta msaada kwa Almayo. Waislamu takbir. Nasema hivi, bwana mtumishi, ngoja kidogo.
Ona, sio siasa. Siku tatu kaburini akifanya nini?
Mtumishi, huyu Yesu ambaye ni Mungu wako 100% amekufa siku tatu, yuko wapi?
Yesu
Yuko wapi?
kwa namna mbili ya Mungu, kuna Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba Mtakatifu.
Sijauliza namna, nasema hivi mtumishi, nasema mtumishi, nasema hivi, Yesu ni Mungu, si Mungu?
Aha. Ni Mungu
Huyo Mungu alipokufa siku tatu alikuwa wapi?
kaburini, eh?
Nani alikuwa anaendesha dunia?
Ndio hapo sasa hapo.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa nasema hivi, ndio unijibu hivyo hivyo.
Sikiza. Utangoja nikujibu. Angalia, utangoja nikujibu. Utangoja nikujibu. Ah, basi tulia.
Haya, tetea Mungu maiti.
Tulia, tulia.
Nasema hivi, ambaye amekufa
Hatumtetei Mungu. Sikiza, sikiza. Hatumtetei Mungu. Hatumtetei Mungu.
hamtetei Mungu,
Waislamu wote. Mungu hawezi tetewa.
hawezi tetewa. Kumbe ngoja, Mungu wako hawezi tetewa, tayari amekufa.
Kuna Mungu, sikiza, sikiza.
Yuko wapi?
Kuna Mungu muumbaji.
Ehe,
Kuna Mungu Roho.
hao wawili hao.
Tulia, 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 tulia.
Endelea sasa, endelea.
Naomba hivi tuelewane.
Tunaelewana kabisa.
Hapa hivi hatutaki kubishana katikati ya Waislamu na Wakristo.
Na hatubishani, tunafundishana,
Hapana, weka hiyo kando. Weka maelewano kwa meza.
tunafundishana.
Kwenye Wakristo, hiyo ni imani ya Wakristo.
Kuna
Angalia, usilazimishe imani yako.
hiyo imani sijalazimishi. Umesema bwana mtumishi, kuna Mungu muumbaji
Najaribu kusema hivi. Angalia, kuna Mungu muumbaji ambaye ni Baba.
ni Baba, kisha kuna Mungu Mwana, na
Kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo mwenye alikuja kufilia watu msalabani.
yule baba alikufa.
Baba hakufa, ni Mwana.
Au nani alikufa? Mwana. Kisha kuna yule Roho, sawa?
Alafu kuna Roho Mtakatifu.
Hawa ni wangapi?
Hawa ni katika uungu, hawa ni watatu.
Hawa ni wangapi?
Watatu.
Mungu ni watatu au ni mmoja?
Ameuliza swali.
Jibu.
Ameuliza swali. Ameuliza swali.
Nimeulizaje?
Mimi nadhani unauliza wenzako Waislamu.
Nakuuliza wewe, nasema hivi, umeniambia kuna yule Mungu Baba ambaye hakufa.
Kuna Mungu Mwana.
Ngoja ngoja, ambaye hakufa, huyo ni one, sawa?
Aha. Aha.
Kisha kuna huyu wa pili anaitwa Mungu Mwana, ndiye aliyekufa wapi?
Aha. Msalabani.
Msalabani.
Aha.
Kisha kuna mwingine watatu anaitwa Mungu Roho. Hao ni wangapi?
Ni angalia ndugu yangu, ni watatu basi.
Hao ni wangapi wewe? Na Mungu ni ngapi?
Mungu ambaye ni muumbaji ni mmoja, hakufa.
Sasa kati ya hao watatu ni yupi Mungu wa kweli?
Angalia, angalia, ukisoma kwenye Ufunuo, ukisoma Ufunuo, angalia, ukisoma Ufunuo,
Siangalii, siangalii. Jibu kwanza. Mtumishi, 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 nimesema hivi, kati ya hawa watatu, nisikize, kati ya hawa watatu mmoja ni yule muumbaji yuko mbinguni, na kuna huyu Mungu Mwana amekufa msalabani, na kuna Mungu Roho. Kati ya hawa watatu Mungu mwenyewe yule wa kweli ni yupi?
Mungu muumbaji
Ambaye si Yesu, sawa?
ambaye si Yesu, Yesu akiwa mwana.
Takbir! Kumbe Yesu si Mungu wa kweli.
Sikiza, sikiza.
Nimeuliza hivi, narudia mtumishi, Mungu wa kweli muumbaji kati ya hawa watatu ni yupi? Ni yupi kati ya hawa watatu?
Tulia, tulia, tulia.
Nimshatulia. Alikuja na moto, sasa ameanza kuingiza baridi.
Tulia.
Sasa mpe nikufundishe, mpe nikufundishe, mpe mic, mpe nikufundishe.
Tulia, tulia.
Yesu hakufa.
Ndugu, tulia, tulia, tulia.
Hata siendi mahali mimi, nimetulia tu.
Nakwambia, sikiza, ukiongea, ongea kwako pia unatulia.
Nimetulia. Sasa mimi na swali ndogo tu.
Ndugu yangu, ushaongea maswali spidi ngapi?
Swali.
Tulia.
Haya, jibu. Jibu, nimetulia.
Sikiza. Mimi siongei kulingana na imani ya Kiislamu.
Unaongea imani ya Kikristo.
Naongea kulingana na imani ya Kikristo. Na mimi siwezi kukulazimishia wewe kulingana na venye mimi naamini. Na wewe pia, as much as tutaruka ruka hivi, kenye wewe unaongea na kujaribu kujiweka ni kulingana na imani ya Kiislamu.
Umesikiliza swali yangu?
Sasa venye tuko hapa, nataka uelewe, nataka uelewe.
Ngoja, umesikiliza swali yangu? Ngoja, nimeelewa swali yangu.
Kidogo kidogo.
Umesikiza? Endelea.
Nimesema wakati unapotoa hoja yako, ushatoa hoja yako kulingana na imani ya Kiislamu.
Ehe. Kiislamu.
Hata pia Mkristo atoe hoja yake kama Mkristo atulie.
Kisha tunalinganisha. Usisahau hizi imani mbali tunafanyaje?
Umeelewa? Tunaziunganisha.
Tunazilinganisha, hatuunganishi.
Si ndio?
Ngoja, tunalinganisha.
Sasa ushaongea ya kwako.
Nisikize kidogo. Imani yako na yangu tunalinganisha ili wasikizaji wanaotusikiliza wapate faida. Si ni kweli?
Aha.
Kati ya imani yako na yangu, moja ndio ya uongo, Na moja ndio ya kweli. Lazima ijulikane gani ya ukweli, gani ya uongo.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ndio maana unazungumza na mimi nazungumza.
Kulingana na imani yako.
Haya, kulingana na imani yako.
Kulingana na imani yako.
Nisikize nimalize. Kulingana na imani yako umesema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu gani ingine?
Hebu nikuulize swali.
Au usiniulize kwanza, jibu. Kuna Mungu Baba.
Tushaongea haya tumemaliza.
Haya, umesema Baba, ngoja kidogo.
Wacha nikuulize swali.
Umesema Baba, Mwana na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Nikauliza hivi, nisikilize.
Nikuulize swali.
Auliza.
Ukishauliza nishakujibu.
Uliza basi.
Wacha pia Wakristo waongee pia nao pia waulize maswali.
Oh, ameinua mkono. Amesema hii ni fainali.
Wacha tulia.
Amesema ameshindwa. Haya, peana mic huko. Haya, peana huko mkono.
Angalia, nikuulize swali.
Uliza.
Nikuulize swali ndugu yangu.
Uliza, uliza ndugu yangu.
Wakristo wanamwamini Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba.
Baba.
Waislamu hawaamini hivyo, si kweli?
Hatuamini wala hatuwezi amini.
Tulia.
Ehe.
Waislamu hawaamini hivyo.
Kabisa.
Na mna sababu yenu.
Tuna sababu ndani ya Biblia.
Sikiza.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo. Tuna sababu yetu ndani ya Qur'ani kutoamini hivyo, na tuna sababu yetu ndani ya Biblia. Wewe unasemaje? Peana, chukua mic, chukua. Mtumishi, chukua mic. Chukua mic mtumishi. Nisikize kidogo. Wewe unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia.
Na unamwamini Yesu?
Na ninamwamini Yesu.
Na utamsikiza akizungumza?
Na huyo Yesu pia yuko kwenye Qur'an.
Kabisa.
Si kweli?
Na utamkubali Yesu?
Na nimemkubali. Kwanza ujana utamkubali, nimeshamkubali.
Umeshamkubali, msikize anasemaje? Marko 12:28.
Nani huyo? Nani?
Mpe Yesu msikize. Anakupiga sindano unapona sasa hivi.
Ngapi ngapi mwalimu?
Hata sio mimi. Marko 12:28. Wacha Yesu akutibu hiyo kufru ya kusema Mungu ni watatu.
Marko 12:28 nasema.
Sikiliza hiyo maneno kisha njoo sasa. Uzungumze.
Marko 12:28.
Mpe asome hiyo.
Yaani amegawa Mungu kama sambusa.
Ameweka Mungu tatu.
Sijui ni ya ndengu ama nyama.
Lakini uzuri amesema Mungu wa kweli, Mungu wa pekee ni mmoja peke yake. Maana yake hawa wawili wengine, Mwana na Roho, ni Mungu wa uongo. Ameshasema mwenyewe.
Kweli kweli nasema
Kisha Mungu wa kufa kufa. Yaani Mungu anatangulia kufa kabla ya wanadamu. Yaani wanadamu wanabaki duniani wanaishi.
mtihani kabisa.
Mungu ashatangulia. Wanadamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa balaa sasa, huyo inna lillahi mwenyewe ndo amekufa. Huyo tunairudi kwake ndo amekufa sasa, yuko kaburini. Mtihani sana, haki ya Mungu.
Inasema
Yaani mtumishi, Mungu wako anakufa, wewe uko hai. Si afadhali ungekufa kwanza wewe kisha ndo akufate? Yaani Mungu anakutangulia kufa. Subhanallah.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amsomee aya tumtengeneze hii mambo ya kusema Mungu tatu.
Nasema Marko 12:28.
Inasemaje?
Yesu alikuwa na wakati mzuri kujibu hiyo swali.
Mtumishi, tunaenda pole pole. Mtumishi, mtumishi yeye. Sikiliza andiko hiyo.
Iko kwenye Biblia hapa.
Wewe weka mfukoni hiyo, sikiliza hii. Sikiliza hii.
Soma tu.
Inasema
Sitaki uconcentrate userve two masters. You cannot serve two masters at the same time.
Hiyo bado ni sehemu na hii yangu.
Ni same, lakini sikiliza ile sasa.
sawa, acha asikize.
Soma hiyo.
Unajua lugha ya wahi ni kizungu kwao, acha yasome pia. Inasema Marko 12:28, na mojawapo waandishi akafika
Naam. Mtumishi sikiliza, mmojawapo waandishi akafika
akawasikia
akawasikia huyo mwandishi,
wakisemezana naye,
akawasikia wakisemezana na Yesu,
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
akatambua ya kwamba huyu Yesu amewajibu Wayahudi namna ilivyostahiki. Endelea.
Akamuuliza,
Akamuuliza huyu mwandishi Yesu,
katika amri zote
katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
mpe. Kwanza tunaenda polepole. Yesu anaulizwa swali gani?
Amri zote ipi iliyo ya kwanza?
Nani ameulizwa?
Yesu ameulizwa.
Si anafaa kujibu?
Anafaa kujibu.
Mpe, sikiliza anavyojibu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndo hii,
Yesu mwenyewe ndo anazungumza, anasema ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli,
Sikizeni nyinyi watu wa bodaboda. Endelea.
Israeli, Israeli, Bwana Mungu wetu
Ehe. Yesu anasema Bwana Mungu wetu.
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana mmoja.
Mpe. Yesu anazungumza, anasema Bwana Mungu,
Bwana Mungu mmoja.
Bwana Mungu we.
Bwana Mungu wetu mmoja.
Nani anazungumza hiyo maneno?
Yesu mwenyewe.
Amejiinclude ama amejiexclude?
Haya, jibu, si ni kweli?
Jibu, ngoja, amejiinclude kwa kusema Bwana Mungu wetu, au hii wetu amejiexclude? Yuko ndani ama yuko ngoja, yuko ndani ama yuko nje?
Nikujibu. Nikujibu.
Sasa si ujibu tu.
Siwache nikujibu basi.
Nasema hivi,
Nikujibu, nikujibu.
haya jibu. Haya ongea.
Na naomba tuwe na heshima. Tulia, ushauliza swali, sawa?
Unajua mchungaji, usisahau hapa tu.
Unajua majibu, angalia.
Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kipeti yenye tuko nayo ndugu yangu.
Usisahau hapa tuko kanisani, tuko Eastleigh University my friend. Ati nikujibu.
Hapa ni Isili.
Sasa unasubiri hapa inaitwa Eastleigh University.
Tunajua.
EU, si unajua hiyo?
Hapa ni Islam.
Hii
Kabisa tu. Ushauliza swali.
nasema hivi hapa ni Eastleigh University.
Umeuliza swali.
Na huyu ndo chancellor. Nasema hivi, na huyu ndo chancellor.
Ndio huyo sasa.
Sasa sikiliza, anaitwa Salim Deda.
Unataka kujibu sawa basi.
Ngoja kidogo, PhD huyo. Akisimama ndo anakumaliza na anakuzika. Nisikilize. Huyu ni Kuzo. Kuzo, sikiliza. Nasema hivi, Yesu amesema Bwana Mungu wetu, yani pamoja na yeye, wewe, mimi na Yesu. Bwana Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Ni moja.
Mpe amalize 32, enda.
32.
Mpe aende 32. Amenielewa sasa. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, yani Yesu, mimi na huyu mchungaji mtumishi, sote pamoja na Yesu.
32.
Mungu wetu ni ngapi?
Ni mmoja, ni mmoja.
Mungu wetu ni ngapi? Huyu alikuwa anasema tatu. Hii tatu sijui alitoa wapi. Haya, soma 32.
Samahani kidogo hapa, sauti kidogo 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 pia hapo tafadhali,
Wewe Alfayo. Alfayo tulia. Ama wewe ni kuzo wengine tena.
tafadhali.
Oh.
Inasema 32.
Yule ni Bantoto. Somali Jerani pia iko huko. Si ndio? Soma hiyo 32.
Yule mwandishi akamwambia,
Yule mwandishi akamwambia, sikiliza wewe, hakika mwalimu Yesu,
hakika mwalimu, hakika mwalimu, umesema vyema ya kuwa
umesema vyema ya kuwa Mungu
Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja.
ati nini? Endelea.
Inaendelea nasema ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
Mungu ni ngapi? Endelea. Wala hakuna mwingine ila yeye.
ila yeye, ila Allah.
La ilaha illa Allah. Mpe. Yesu anasema Mungu ni ngapi?
Vyema.
Nasema hivi, Yesu,
Biblia imekubali na imethibitisha Mungu ni mmoja,
nisikize kidogo. Wala hakuna mwingine ila
hakuna mwingine ila yeye.
hii watatu ulitoa wapi?
Biblia imethibitisha kwamba sikiza.
Nisikize kidogo. Mtumishi, hatuendi hivyo, nisikize. Mungu ni mmoja.
Okay, mtasikiza.
Nasikiza, nisikize. Andiko inasema, ngoja kidogo tunaongea.
Okay, utaki tuongee? Haya, ongeeni.
Andiko inasema, niangalie mimi. Andiko inasema Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja, hakuna mwingine ila yeye.
Hakuna mwingine ila. Hii tatu ulitoa wapi?
Utatulia?
Nimetulia.
Tulia ni kujibu.
Ajibu, ulitoa wapi 3?
Utatulia ni kujibu.
Anatafuta uongo na ingi.
Angalia, angalia.
Ngoja, ana search Google search uongo, ana search lakini haikuji. Nimeuliza na narudia. Yesu anasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. La ilaha illa Allah, Allahu wahid, ni mmoja na hakuna mwingine ila. Hii tatu ulitoa wapi wewe?
Maandiko imeconfirm Mungu ni mmoja.
Moja, wala hakuna mwingine moja.
Sikiza, Mungu ni mmoja. Sikiza.
Huyu mwingine anasema ni tatu.
Moja, tulia, tulia.
Wewe kuna mwingine anasema ni tatu huko. Hebu mpe huyo anayesema tatu.
Mzee, angalia, angalia, angalia. Tulia. Wakati wako ukiongea, wakati wako ukiongea, wale Wakristo wachache wako hapa wananyamaza sana.
Haya, nimenyamaza, ongea. Haya, ongea. Ongea, ongea.
Sijui kama tunaelewana.
Ongea, jitetee, jitetee.
Hakuna mambo ya kujitetea. Ukweli wenyewe wewe unajitetea.
Swali nimeuliza, usisahau.
Sikiza, sikiza, sikiza. Ukishaongea na kuuliza swali, tulia.
Haya, jibu swali yangu.
Hatubishani.
Mimi nimeuliza, jibu swali.
Maandiko imeconfirm, Yesu mwenyewe akiconfirm kwamba Mungu ni mmoja.
Wala hakuna mwingine,
Tulia. Tulia bana. Tulia uelewe. Hili ni jibu nakupa. Mungu ni mmoja.
wala hakuna mwingine ila. Hiyo ndo nataka kutoroka. La ilaha. Hiyo ndo nataka kutoroka hiyo. Endelea, endelea.
Mzee tulia.
Nimetulia, nimetulia.
Naomba hivi. Wakati ulikuwa unaongea, hatukuwa na interruption kutokea pande hii.
Nimenyamaza. Huko nyamazeni, huko nyamazeni kidogo. Ngoja kidogo.
Tulia kwanza.
Ngoja, huko mnyamaze.
Wewe Maite, nyamaza.
Hawa watu hawa wapendwa wanalalamika kwa sababu wakati wewe unaongea wataka kusikizwa.
Haya ongea.
Wewe ndio uko command, hutaki mtu mwingine aongee.
Haya ongea, ongea.
Alafu wakati ni sehemu ya Wakristo na wao kutoa maoni yao, inakuwa ni malumbano.
Ongea, nimenyamaza. Toa maoni yako my friend. Usilalamike.
Angalia, maandiko imesomwa, kila mtu amesikia.
Mungu ngoja.
Sio haja yako kuendelea kuexplain, umeuliza swali.
Kabisa. Endelea.
Yesu ameconfirm Mungu ni mmoja.
Wala hakuna mwingine ila. Endelea, endelea, ni maneno ya Yesu, endelea.
Tafadhali mtu ameshindwa.
Waislamu takbir. Kufa amemaliza. Amesema tafadhali mtu.
Halo, case closed, case closed.
Case closed.
Enda kwa swali. Halo, hicho tatizo swali nyingine.
Haya, subiri tunaenda next sasa. Wewe mtumishi. Unajua mtumishi. Haki ya Mungu imeeleweka.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo.
Waislamu takbir! Takbir! Haki na batili haziwezi fanana. Alikuja akasema Mungu ni ngapi? Baba, Mwana na Roho. Tumetoa andiko, Yesu anasema Mungu si watatu, Mungu ni ngapi? Wala hakuna mwingine ila hii, hakuna mwingine ila yeye. Anataka kuiepa. Sasa mimi nikimkumbusha anakasirika. Nikimkumbusha, nikifanya fanakira anakataa. Haya mtumishi, kaa chini, sindano imetosha, sitaki overdose. Haya mtumishi, kaa chini. Mtumishi kaa tu, dozi imetosha.
Wacha tuweke wote kwanza.
Kaa kidogo, kaa kidogo. Mungu
Wale ulikuwa unatetea na wamekuambia umeshindwa. Sasa tutakupatia swali.
Tulia.
Waislamu msimdhulumu, nakupatia pole pole.
Mtumishi tulia, mtumishi tulia.
Patia na kupatia, tulia kwanza.
Mtumishi tulia kidogo. Utanijibu tu, tulia kidogo mtumishi. Wacha tuchukue next patient. Kuna mgonjwa mwingine.
Niko na ombi moja kwako.
Unaombi?
Nina ombi moja kwako.
Haya, mpe aombe. Ombi yako ni gani?
Hapana. Tulia kidogo, tulia kidogo.
Mwacheni kidogo.
Unajua mimi niko kazi. Nina ombi moja kwako. Mimi ni baadhi ya wasikilizaji, nina ombi moja kwako.
Wewe sio mtumishi eh?
Sikiza, mimi ni mtumishi.
Oh, endelea.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Ninapoondoka mahali hapa,
Usiondoke kwanza.
nasema mimi ni mtu wa kazi, naomba nikitoka mahali hapa muwe na maswali yaliyo na mwelekeo na muwe na hoja, mpee watu nafasi ya kuongea kidogo tu, kidogo. Naomba hivi. Naomba hivi. Kama ni wewe umepewa nafasi, watu watulie wakusikize, umalize, alafu mwingine apewe nafasi aongee.
Nakusikiza.
Sio hoja yako ama sio, si lazima mtu akiongea unamuinterrupt.
Kabisa.
Hiyo tunakaa kama wanasiasa kwenye na mambo ya Mungu, hatuna siasa hapa.
Kabisa rafiki yangu.
Kidogo ninapoondoka.
Nakusikiza.
Yesu alikuja kwa mission moja kidogo, na hiyo mission ni ya Mungu Baba ambaye ni muumbaji.
Moja tu.
Nataka unielewe.
Ehe.
Yesu alipokuja kwa hiyo mission ya kufanya kazi yenye Baba alimtuma, mahali popote penye alikuwa anaenda, alikuwa anafanya chenye Baba alimwambia.
Ehe. Oh, na baba ndio Mungu mwenyewe.
Baba ndio Mungu muumbaji.
Mwenyewe sasa huyo.
Huyo ndio Mungu muumbaji.
Mungu wa
Alafu Mungu ambaye wa Kristo tunamuelewa, amnajitokeza katika nafsi kama ngapi? Tatu.
Ati nini?
Tuna Roho Mtakatifu. Nataka utulie kidogo.
Nakusikiza tu, nieleweshe.
Tuna Roho Mtakatifu ambaye Wakristo hawana.
Ambaye ni Mungu.
Alafu kuna Yesu Kristo ambaye wenye Wakristo wanamchukulia, sio ndio wenye Waislamu wanamchukulia. Unaelewa? Sasa Yesu kwenye kidogo kidogo kwenye haya maandiko ambayo yamesomwa, Yesu yuko kwenye mission ya Baba ambaye alimtuma.
Mtumishi. Ashaanza
Kwa hivyo hakuna haja yeye kuchukua kidogo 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 kidogo.
Ngoja. Yesu ametumwa na nani? Ngoja. Yesu ametumwa na nani? Yesu ametumwa na nani?
Yesu hangelichukua nafasi ya Mungu ambaye ni Baba.
Ngoja. Yesu ametumwa na nani?
Kuna nafasi ya Mungu Baba, kuna nafasi ya Roho Mtakatifu na kuna nafasi ya Yesu.
Ngoja, ngoja kidogo. Yesu. Sawa, Yesu ametumwa na nani? Hebu mpe maiki mtumishi, bado hajamaliza, mpe. Mtumishi nisikize kwa makini. Ametumwa na nani?
Yesu ametumwa na Mungu.
Ngoja, Yesu, ngoja, usiende sana, ngoja kidogo.
Na ukumbuke Yesu si mwanadamu.
Hebu kelele. Nisikize kidogo. Yesu, umesema Yesu si nani?
Yesu si mwanadamu na alitumwa na Mungu.
Hebu kidogo, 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 kidogo. Umetuambia Yesu si nani?
Yesu si muumbaji.
Ngoja. Na si binadamu.
Yesu si Mungu, Yesu si Mungu muumbaji.
Haya, tulia kidogo, tulia.
Na Yesu si mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Yesu si mwanadamu.
Na Biblia ikisema ni mwanadamu,
Alikuja kwa namna ya mwanadamu lakini si mwanadamu.
nase mpe tuulize Biblia, mpe huyo Timotheo 2:5. Wacha ni mjibu kwa hiyo andiko moja. Wakristo leo waite Meru, tulia kidogo, Boni tulia.
Kidogo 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 kidogo. Wache nje, wache nje.
Kuna mwingine kule anasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Mtumishi, mtumishi.
Mwalimu Anwar. Mara ya kwanza kuna vile inaenda inakwambia hivi. Kidogo kidogo kidogo.
Tulia.
Samahani kidogo.
Mtumishi huyu, subiri niwaeleze Waislamu. Hapa kuna Waislamu na Wakristo. Huyu mtumishi amesema Yesu si nani?
Mtu si binadamu
Si binadamu, si mwanadamu. Ndo amefundisha huyu, na amesema Yesu si muumbaji.
na sio muumbaji.
Sasa tulia kidogo. Amefundisha vitu viwili, Yesu si muumbaji na si binadamu.
Kabisa.
Sasa wacha tusikilize Biblia inasema Yesu ni nani.
Yaani ameleta imani mpya.
Soma hiyo imani yake mpya hii.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema,
Hii ni New Faith 2025.
mpaka mbona amemkataa.
Boni mwenyewe.
Anasema huyu haelewi.
Soma hiyo.
Inasema kwanza
Mtumishi sikiliza, Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:3.
2:5 inasemaje?
Samahani kidogo mwalimu, kufunga kidogo.
Soma hiyo 2:5 Timotheo wa kwanza.
Nipo hapo.
Ati nimewakoroga? Mtakorogeka sana.
Inasema
Mpaka Almayo leo anasikia baridi. Kaa chini, narudi kwako kukutibu. Nikimaliza mtumishi nakuja mwenye kanisa. Tusubiri. Unajua Almayo ni mwenye kanisa na huyu ni mtumishi.
Timotheo wa kwanza
Sasa naanza na mtumishi, nikimaliza nakuja mwenye kanisa, tufunge hiyo kanisa.
kabisa.
Tuweke msikiti inshallah. Sema ni inshallah.
Inshallah.
Huyu bwana waxaan isku haysanaa ninkan wuxuu dhahay Ciisa ibnu Maryam bini aadan maba aha. Arrintu markii adkaatana wuxuu dhahay abuurihii ma aha. Marka dhexdu ka baxay. Ilaahna ma aha, bini aadanna ma aha. Barmeelgee. Sasa saa hii kitaeleweka Yesu ni binadamu si binadamu. Soma hiyo
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, hii andiko ni kigeni kwake.
2:5 inasemaje? Sikiliza hiyo andiko baba.
Inasema
Ehe.
kwa sababu Mungu ni mmoja, kwa sababu Mungu ni mmoja,
Ati nini? Mpe, tunaenda pole pole. Biblia inasema kwa sababu Mungu ni ngapi?
Soma umalize.
Tunamaliza, tunaenda pole pole. Ngoja mtumishi, tunaeleweshana tukisonga mbele. Kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja.
Mpendelee sasa. Ehe.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mpe. Tuliambiwa Mungu ni moja na mpatanishi kati ya hao wanadamu na huyo Mungu ni ngapi?
Moja.
Mpendelee sasa.
mwanadamu
Ati nini? Ehe.
Kristo Yesu.
Yesu mpe.
Warumi Timotheo 2:5.
Haya, bayo unatakana. Bayo unatakana.
Timotheo
Subiri kidogo, subiri. Bwana mtumishi. Bwana mtumishi, unafanya research.
kidogo kidogo.
Nasema hivi bwana mtumishi. Andiko angalia vizuri, ni mpya hiyo. Nabii anakoroga mtumishi. Mpe mic mtumishi. Mpe mic. Nabii. Wewe nabii, subiri, peana mic huko. Nabii anakataa maneno ya mtumishi. Nabii peana mic kidogo, mic kidogo, peana kidogo nimweke sawa. Na kurudia mpe. Bwana mtumishi, kwanza tunafundishana.
Uliza swali.
Hii ni Biblia imetengenezwa kabla yako.
Aha.
Inatuambia Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani? Mwanadamu nani? We nabii, tulia kidogo. Mtumishi, mtumishi, nisikize. Tumesoma Timotheo wa kwanza 2:5.
Aha.
Inatuambia Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu yupi?
Mwanadamu Yesu.
Kumbe Yesu ni
Yesu ni mwanadamu?
Takbir! Ulikuwa unakataa nini sasa?
Mwalimu, mwalimu, mwalimu tulia.
Imeisha.
Mwalimu nyamaza.
Sasa imeisha. Imeisha, peana maiki.
Mwalimu, mwalimu, tulia.
Imeisha. Yesu ni nani?
Sikiza mwalimu.
Yesu ni nani?
Tumesema mara ya kwanza. Nakumbuka vizuri nikisema hapa kwamba Yesu katika uungu wake alikuja kwa mfano wa mwanadamu.
Kwa hivyo yeye ni,
Kwa hiyo Yesu akiwa kwenye mfano wa mwanadamu anakuwa kama sisi.
kwa hivyo Yesu ni ngoja.
Lakini nature ya Yesu, nisikize. Nature ya Yesu ni kwani, wacha nikuulize swali.
Mtumishi, tayarisha Hosea.
Ni mwanadamu mgani? Ni mwanadamu mgani ambaye anaweza kuwa kiunganishi katikati yako na Mungu?
Msomaji Hosea 11:9. 11:9. Mtumishi nisikize. Tayari tumesoma andiko. Ungoja usipeane kwanza na kutengeneza. Mtumishi nisikize mimi. Tumesoma andiko. Imemuita Yesu ni mwana.
Yesu ni mwanadamu.
Tulia kidogo sasa.
Mwanadamu yatokea wapi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Elezea kwa nini ni mwanadamu.
Tunaeleza. Sasa wacha tuulize Mungu kama yeye ni mwanadamu. Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome hiyo andiko. Soma sasa.
Hosea 11:9 inasema, samahani kidogo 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 tu tafadhali, siwezi poka tafadhali.
11:9. Inasemaje? Tulieni nyinyi huko. Sikiliza huko sasa. Ehe. Hiyo andiko msikize kwa umakini. Yesu ni mwanadamu.
Nimeambia
Yesu ni binadamu. Sasa Mungu je? Soma hiyo sasa.
Hosea 11:9 inasema, sitatumia ukali kwa hasira yangu,
Inasemaje? Mtumishi sikiliza hayo maneno. Mungu anasema sitatumia ukali wa hasira yangu,
sitarudi kumwangamiza Efraimu,
sitarudi kumwangamiza Efraimu.
kwa maana mimi ni Mungu, kwa maana mimi ni Mungu, kwa maana mimi ni Mungu,
Ati nini? Ati nini? Mungu anasema kwa maana mimi ni Mungu.
si mwanadamu.
Mpe. Unasikia hayo maneno? Mungu anasema mimi ni nani?
Huyo ni Mungu muumbaji anayesema.
Anasema mimi ni nani?
Anasema yeye si mwanadamu.
Yeye ni nani kwanza? Ni Mungu. Kisha yeye si nani?
Si mwanadamu.
Na Yesu alikuwa nani?
Mungu muumbaji si mwanadamu. Nataka uelewe, tusikanganyane.
Haya.
Nisikize. Yesu ametumwa na Mungu kuja kwenye dunia, kwenye Qur'an.
Ambaye ametumwa na nani? Ngoja, Yesu ametumwa na nani? Wewe mtumishi.
Angalia, angalia.
Mtumishi, mtumishi. Mtumishi, Yesu ametumwa na nani?
Kidogo kidogo. Na Mungu.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Kuna Mungu ambaye ni Mungu muumbaji, kitu ambacho hutakubaliana nacho.
Na kuna haya, mpe peana huko. Nani akatae Mungu muumbaji?
Alafu kidogo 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 kidogo, kuna haya maandiko.
Peana huko kidogo, peana. Au
Kuna siku pia nilipita hapa nikapata pia mnayasoma. Mnamwamini Yesu?
sisi 101%. Ushasikia tena mtume wa Mungu, nabii wa Mungu aliyezaliwa kwa muujiza na Mariamu, akatumwa kama nabii tena mtume kwa wana wa Israeli.
Mnamwamini kama nani?
Alikuwa ni Muislamu tena alikuwa Masihi tena alikuwa imamu msikitini.
Haya, swali lingine hapo tu bado tuko kidogo hapo mahali unajibu, kuna mwelekeo, tunaelekea hapo kidogo.
Umeelewa kidogo hiyo? Umeelewa vizuri?
Kama mnamwamini Yesu na mnaamini kwamba Yesu baba ya nani? Baba Yesu ni nani? Kulingana na Qur'an.
Kulingana na Qur'ani,
Kulingana na Qur'an.
Yesu amezaliwa kwa miujiza, hakuwa na baba, mama yake ni Mariamu, amezaliwa kwa neno la Mungu. Allah anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rasulihi.
Haya. Mbona nakuuliza hilo swali?
Nimejibu, nimekujibu.
Mbona nakuuliza? Mbona nakuuliza?
Ehe.
Ukiuliza kwamba Yesu ni mwanadamu, swali langu niko hivi kwako, ama jibu langu.
Kwani unakataa Yesu ni binadamu?
Nisikize.
Ehe.
Nimekuuliza maswali mawili.
Uliza.
Kama ni Mungu aliyemsababisha Yesu kuzaliwa kimiujiza, si ndiye Mungu?
Mungu ndiye amesababisha Mariamu kumzaa Yesu bila mume.
Bila mume
Kabisa.
Kwanza kidogo ushakubaliana nayo
Kabisa, Mariamu alimzaa Yesu bila mume.
na unaamini.
Iko ndani ya Qur'ani.
Sasa Yesu anapozaliwa alizaliwa kama nini?
Amezaliwa kama binadamu.
Kama binadamu. Lakini ni msababishi wake wa hiyo nani?
Aliyesababisha Yesu kuzaliwa, nisikize.
Bila mwingiliano ya mwanaume.
Ngoja. Aliyesababisha Yesu kuzaliwa bila Mariamu kuwa na mume ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu.
Huyo huyo, subiri, huyo huyo alisababisha mama yako na baba yako walipokutana na hawajui nini kimefanyika, ukapatikana wewe.
Haya, swali kidogo. Tuko sawa.
Umenielewa vizuri?
Tuko sawa.
Huyo huyo tu.
Swali liko hivi.
Nasema hivi, baba, nisikize kidogo.
Swali.
Baba yako na mama yako walichonga ngoma, hawajui nini kitatokea, kama ni mtoto anapatikana, kama hapatikani.
Hawa watu wote wanajua.
Subiri, nisikize kidogo, nisikize.
Wanajua.
Huyo huyo Mungu aliyefanya mama yako akapata mtoto bila Baba yako nasema hivi.
Toka huko kwanza. Unaepa swali langu.
Ameelewa, ameelewa.
Swali langu unaepa swali langu kidogo.
Haya, peana, peana nisome haya. Peana nisome haya. Mpe, mpe, mpe.
Kabla ya masomo, unaepa swali langu.
Mpe, mpe. Peana kidogo swali yako narudia.
Unaepa swali langu.
Qur'ani 9:19 19.
Huyu Yesu ambaye amesalimishwa
Mpe mtumishi, peana huko, peana huko. Peana huko. Hiyo sindano imetosha. Mpe huyu. Mpe huyu kiara.
kama Yesu alizaliwa kimiujiza
Kisha niende kwa Almayo. Mpe huyu, huyu, huyu.
na baba yako na mama yako, kuna kiumbe kingine duniani
Mpe huyu.
Tafadhali, tafadhali kidogo hapa hapa.
Mtumishi tulia kidogo.
Watu wasonge nyuma kidogo.
Mpe huyu nimweke sawa niongee na Waislamu.
Oya.
Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amos.
Amos. Wewe ni wa dini gani?
Mimi wa dini gani?
Muislamu, Mkristo?
Kristo ni dini?
Oh. Haya sawa. Kuna watu nasikia wanakuita nabii, ni kweli?
Ni kweli.
Ati nini?
Ni kweli.
Wewe ni nani?
Nabii.
Umetumwa na Mungu? Nauliza, umetumwa na Mungu?
Na maana nabii anatumwa na Mungu.
Kwa hivyo wewe ni nabii.
Nabii
Nabii wa nani?
wa Mungu.
Hebu simama tukuone, tunakuona nabii. Hebu simama. Simama tukuone vizuri.
Kwa nini tusimame?
Wewe ni nabii?
Wewe sikiliza.
Ngoja kidogo, wewe ni nabii?
Wewe sikiliza swali.
Nisikize kidogo, nataka kuamini nabii. Wewe ni nabii?
Kejeli hapana. Sawa.
Hatukejeliani, hatukejeliani, hatukejeli.
Sawa. Hata tuulize, mimi nimekaa hapa sababu ya maswali.
Mbona una wasiwasi? Ngoja. Subiri kidogo.
Acha tuende kulingana na maswali.
Nasema hivi.
Najua kulingana na dini yako haikubali kama kuna nabii, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu yeye anaamini kama kuna manabii hadi saa hii.
Yako. Na wewe ni nabii?
Mimi ni nabii kuliko hata Muhammad.
Subirini. Waislamu tukiambiana tufanye dawa, nyinyi mnakataa. Sasa sikizeni, leo mmepatikana.
Tafadhali kelele huku upande hii kelele.
Soomaaliya dacwada aan qabanno, gaalada waxaana u sheegno, waan inaga waayey. Bar hadda dhegeysta, anaaba nabi ah, waxaana ka daranaya Nabi Maxamed uu leeyahay. Nabi Maxamed waa nabi, laakiin ana kasii sareeya.
Anwar. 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 Mimi sishangai. Jana Mungu alijitokeza, hujaona Bungoma?
Subiri kidogo kidogo, subiri mwalimu.
Familia iko kamili sasa hivi.
Huyu bwana amesema yeye ni nabii.
Mungu amejitokeza. Kuna mwingine sasa hivi pia.
Mungu mpya.
Ambaye haendangi choo amesema.
Huyo Mluya huyo.
Amesema haendi choo.
Waluya ni hatari, hata huyu pia ni Mluya. Unajua hawa makazi wetu hawa hatari sana. Sasa huyu bwana amesema yeye ni nabii, na mimi sina tatizo kwa kuwa yeye ni nabii. Mimi na swali kidogo tu nataka kumuuliza.
Sio swali, mimi nimekaa hapa sababu ya swali.
Haya, sasa nasoma andiko moja nisikize. Andiko ngapi?
Sio andiko moja. Acha tumalize alafu na wewe utaenda.
Mimi utaongea, nisikize. Subiri mtumishi. Huyu bwana amesema yeye ni nabii. Mimi nina two option, kumkubali kama nabii au kumkataa, ndo tuendelee. Nikimkubali tunaenda kanisani, nikimkataa nitoe hoja kuwa yeye si nabii. Kwanza hiyo. Waislamu, hii neno ya yeye kusema ni nabii, nijibu nisijibu? 9:7 Hosea, mpe isome kwanza.
9:7 Hosea inasema.
9:7 Hosea
9:7 Hosea.
inasemaje?
Tulieni kidogo niwape.
Tulieni, sikiliza
Sikiliza. Siku za kubatilizwa zimekuja.
wewe nabii, sikiliza, siku za kubatilizwa zimekuja,
Siku za kulipa zimefika.
siku za kulipwa zimekuja.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyu nabii ni mpumbavu.
Huyu nabii huyu Ati nini?
Ni mpumbavu.
Ati nini?
Ni mpumbavu.
Ati nini?
Huyu nabii ni mpumbavu.
Ati nini?
Huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Mpe. Kumbe una wazimu pia wewe ni
Hata Muhammad alikuwa wazimu.
Ni Biblia yake imemuita mpumbavu tena na nini? Nafikiri dawa za malaria.
Hata Muhammad kwani ni mimi?
Ni wewe. Wewe.
Ilikuwa ni Muhammad na ndio maana karogwa.
Kumbe Biblia Muhammad alikuwa anatumia Biblia.
Alikuwa sasa alikuwa anaitumia.
Biblia ni ya Waislamu.
Angeiandika kwa Qur'ani na hakuwa anaitumia.
Subiri. Biblia ni ya Waislamu ama ni ya Wakristo? Ngoja, Biblia ni ya Waislamu ama Wakristo?
Alijua aje? Yeye Muhammad alijua aje Biblia?
Nauliza wewe kitabu yako ni Biblia ni Qurani?
Siku za mwisho ndio wanasema kwenye Biblia pale.
Mama ya ng'ano. Rudia tena andiko, mpe arudie. Haya.
Na Muhammad ni nabii.
Haya, Muhammad ni nabii lakini si ana wazimu.
Sawa, wakati wa Muhammad kitabu hiki kilikuwa hata yeye aliongelewa.
Nasema hivi.
Kama mimi ni mpumbavu, hata yeye ni mpumbavu.
Andiko, andiko, andiko.
Yes, hili si ndio hili?
Haya, andiko.
Hili lilikuwa wakati wake, wakati wake lilikuwa, hata yeye ni mpumbavu.
Nasema hivi, nisikize kidogo, nisikize. Haya sawa. Haya, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Amos,
Amos. Na mimi nimesoma kitabu yako Biblia, sikusoma Qur'ani.
hata yeye alikisoma hiki, hata yeye alikisoma.
Haya, mpe nimuulize. Haya, mpe huyo asome Qur'ani 53 aya yake ya pili, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Wamempiga tena mwalimu, wamempiga.
Soma hiyo sasa. Wacha tumsafishe Nabii Muhammad, yeye sasa ajitetee. Soma hiyo aya yake ya pili.
53 ya pili nasema bismillahi rahmani rahim, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Ehe, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi zake.
ehe hakupotea wala hana ujinga wala hakukosa. Endelea. Huyu Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hayakuwa haya anayoyasema
Huyu Muhammad hayakuwa haya anayoyasema, ila ni wahi, ni ufunuo.
ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Unaona sasa, Muhammad ndio hivyo tumeelezewa 69 aya yake 41 na kuongezea dozi. Muhammad ameletewa wahi alayhi salatu wasalam.
Kidogo
Wewe unaletewa wahi kwa Kiswahili
60 ngapi mwalimu? 60 na ngapi mwalimu?
69:41. Kisha nabii wa Mungu wa Kikristo anashindwa na mwalimu wa Kiislamu. Balai, nabii mzima huyo, mtume mzima huyo anashindwa na Muislamu mmoja tu ambaye hata sio alim, sio alim min alulama, ni maskini ya Mungu wa msikitini, anaswali tu msikitini. Amekuja nabii wa Kikristo tunambana. Huyo Mungu wako lazima tumchunguze. Yaani nabii wa Mungu wa Kikristo anabanwa na Muislamu wa kawaida. Hatari yake. Wewe bwana, hiyo ni mpya, sikiliza.
Inasema a'udhu billahi,
Nabii wa Mungu wa Kikristo anapewa kibano na Muislamu wa kawaida. Akienda Maka si anakuwa wazimu huyu. Almayo anasikitika. Gaaladu waxay intay ka dareen Ilaahay goodu waxay soo dirsaday kan uu nabi ka dhigtay. Nabiga la soo diraa marka meeshan aan si fiican u sugaynaa. Hatari sana.
inasema
Aya, soma hiyo andiko moja.
baada a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Wewe sikiliza, wewe nabii unajiita nabii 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 wa wapi?
inasema 69:41,
Ehe.
69:41 inasema bismillahir rahmanir rahim, wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala si kauli ya mtunga shairi.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Endelea. Soma hiyo sasa. Endelea. 40 ngapi unasoma?
69:41 40 nasema kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye heshima kubwa, wala si kauli ya mtunga mashairi
Hebu soma 40. Ehe. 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 Endelea. Endelea. Wala si kauli ya mtunga mashairi kama wanavyosema.
kama wanavyosema, ni machache sana mnayoyaamini,
Hii ni machache sana nyinyi mnaamini.
wala si kauli ya mchawi
Wala hii si maneno ya mchawi kama wanavyodai hawa Wakristo, hasa huyu Kiara huyu.
kama mnavyodai.
Endelea.
Ni kidogo kabisa kuwaidhika kwenu, ni uteremsho utokao kwa Mola wa viumbe vyote.
Endelea. Ni uteremsho wa kutoka kwa Mola wa viumbe vyote.
Na kama mtume angelizua juu yetu baadhi ya maneno tu, bila shaka tungalimshika kwa mkono wa kuume wa kulia, kisha kwa hakika tungalimkata mshipa mkubwa wa moyo, tukamtoa roho yake.
Ehe. Endelea. Kabisa. Endelea. Kisha Unaona sasa, mtume angezua kidogo tu kama anavyodai huyu, Allah subhanahu wa ta'ala hangemweka. Ameletewa wahi na ametuletea kama alivyoletewa, hajaongeza hajapunguza. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa.
Kwa hakika hii
Kwa hakika hii Qur'ani
Qur'ani ni mawaidha kwa wanaomcha Mungu.
ni mawaidha wanaomcha Mungu. Mpe.
Abdurrahman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo Waislamu tanisamehe tu, mimi siongei leo, ila kesho. We anaitwa nani? Almayo, Pastor Almayo, habari yako? Hebu mpe mic. Kesho tunakuomba tafadhali njoo saa 10:30, na tutakuwa pia na mgeni wetu mashuhuri sana na Abdurrahman ako wapi? Viti ziongezwe. Waislamu takbir. Jamani, kesho ukikosa shauri yako, tujeni mapema na viti zitaongezwa, na wale wanatuwekea hapa makanda, tunaomba tafadhali kesho mtusiwekee inshallah. Tulikuwa idi, kwa hivyo kesho tujeni mapema, kutakuwa na tangazo na kutakuwa na debate na kutakuwa na huyu Almayo aje mapema. Haya, Anwar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir.
Mimi sina kauli nyingi. Huyu anayejiita nabii aulize swali, mimi niongee na Waislamu. Mpe aulize swali huyo nabii. Haya, swali yako ni gani unajiita nabii? Dhegeysta ninka nabi isu yeeray, nabi baan ahu la imaaday. Su'aashiisa dhegeysta, ma su'aal nabi ba mise waa su'aal nin qabrida ka soo dhigay? Haya, uliza swali yako. Ehe, akusomee. Bar dhegeysta midkan dhahayo aniga nabi baa ahan, wuxuu weydiin doono. Nabiyada su'aalahooda waa la yaqaan ama se ma la yaqaan? Bar dhegeysta midkan gideer intuu ka soo dhargay dhahayo nabi baan ahay.
Hii line isonge tafadhali, tafadhali msonge, tafadhali, hakuna msonge.
Haya, xagga durqa songeen huko. Walle gaaladu Ilaahay soo hanuuniya, amiin dhaha. Mid walba nabi baan ahay, rasuul. Hadda waxaa soo baxay mid Kakamega, Bungoma miya mise Kakamega? Bungoma, Kakamega waa rastuuqa, waa rasto.
Upande hiyo ilikuwa hata nimeona kwa news.
Wuxuu dhahay aniga ilaah baan ahay, 1987dii aan imaaday, waan idhuumanayay, hadda bannaankaasa soo dhigay. Haye, samadii aga soo tagtay, waardiyaha aan aga soo tagay malaa'igta. Haye, halkana taas isagoo dhammaynin naa kalaa soo boodo, waxay tiri anigu waxaan ahay Maryama naftideed, Maryamadii la sheegi jiray ayaan ahay, kaasna waa Ciise aabihiis.
Oo Ciise dhashay, oo Ciise dhashay.
Iyadana si fiican cusbada ugu dartay.
Alafu waa ina Nabii Yahya uu jiraya.
Yaxyana mid kale wuxuu dhahay Yaxya baan ahay, wuxuu dhahay Yaxya baan ahay.
Uu jiraa isku qolay.
Kulligoodna waa qabiil, hal qabiil waa. Mid wuxuu dhahay Nabi Ciisaan ahay, mid waxay tiri aniga hooyadiisaan ahay, Maryama anayaan ahay. Mid baa soo booday, wuxuu dhahay waxaan ahay ilaahigii dhanaa. Tiyaa soo orday, waxay tiri aabihiisa weeye. Ku kalaa soo booday, Yaxya baan ahay. Haddana kuba halkan fadhiyaa nabi baan ahay uu leeyahay. Markaa noo sheego nimanka xagga dhaheen anaga baa ilaahan ahay, mayaa soo dirsaday, yaa soo dirsaday? Haddaan la hadlana wuu xanaaqa, nabi iska xanaaqayo. Haya, soma haya, aulize swali, asikizeni hapa,
Haya tulia. Haya tutulie kidogo, tutulie kidogo. Mathayo 28:19 inasema, basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
inasemaje? Ehe, endelea. Ehe, ehe, haya, swali yako.
Hapa tunaona Yesu akiwaagiza mitume wake waende kubatiza katika jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ehe, la Mwana na Roho.
Hiyo ndiyo swali ilisababisha nikuje nikae hapa
Haya, sasa nikujibu kidogo.
kidogo, hata nimalize alafu sawa.
Haya, maliza.
Kuhusu huyu jamaa alikuwa hapa, kwa mnaongea kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ehe,
Ni vile hakujua elimu hii.
hajui elimu.
Hii elimu
Wewe mtumishi, sikiliza, unaambiwa huna elimu.
kidogo,
Mtumishi sio huyu, ako wapi mtumishi? Mtumishi, sikiliza huko, unaambiwa huna elimu. Huyu anakwambia huna elimu, nabii wa Mungu.
hii elimu haielewi, haielewi.
Haelewi. Na wewe ni nabii. Na wewe ni nabii wa Mungu.
So
Wewe mtumishi, sikiliza, nabii anakwambia hakuna kitu unaelewa. Nabiga soo boodo wuxuu dhahay kan wuxuu yaqaano male. Kani hadlayo wuxuu yaqaano male, aniga nabi ah. Wewe mtumishi, huyu ni nabii wa Mungu anakwambia hakuna kitu unajua.
sikiliza wewe, ni mimi na wewe, achana na huyu sawa.
Endelea sasa.
Kama hauna hoja peana maiki kwa mwingine.
Huyo kama hana hoja peane mic. Ni huyu ndo anaongea, sio mimi.
Wewe ni kama hauna hoja bana.
Sio mimi. Huyu ndo anasema wewe mtumishi una elimu. Huyu
Kidogo hii elimu nimesema, hii elimu hana hii.
haelewi. Hii
So sikiliza,
na kusikiliza. Mtumishi tulia wewe, sikiliza huko.
wakati
Sikiliza nabii wa Mungu.
Yesu aliwaambia waende wakabatize katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho. Ehe.
Sawa, atusomee
Kabla ngoja tumalize hii andiko, tumalize hii.
Matendo ya Mitume 2:30.
Itasoma hiyo. Haya, mpe asome 2:38 Matendo ya Mitume. Waislamu takbir. Kwanza kabla isome, wacha nizungumze na Waislamu 1 minute. Waislamu takbir. Hal daqiiqa raba inaan naga hadlo.